Sweet baby, nimekuja kukutolea mahali. Ni siku yako ya furaha, lakini wewe unalia, shida ni nini? Eh?
Kaka, mimi na mahusiano yangu, mimi sikupendi. Ni wazazi ndio wamenilazimisha, na mahusiano yangu anayempenda wamemkataa kisa hana hela. Ile ndo furaha yangu, sio wewe.
Ah, kwa hiyo kumbe kwangu mimi wazazi wamekulazimisha.
Na wewe utulie, tukutafutie mwanaume mwenye hela. So, ushike kuhangaika na hivyo vijana vijana huko wire, mambo ya ajabu.
Maana mume wangu sisi maskini, tumekulia kwenye umaskini, bado ndio ulete maskini mwenzio wewe. Ona tulivyoheshimishwa. Ali, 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 Ali. Mbona machozi tena?
Jamani mama, huyu analia, anaachana na wazazi wake, anaambatana na mume wake. Kwa hiyo hapa analia machozi ya furaha.
Sasa samanini wazee wangu.
Bila samahani.
Huyu binti inavyoonyesha mmemlazimisha nyie mimi ni muoe, ila sio kwa ridhaa yake. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mapenzi sio pesa. Mapenzi ni upendo unaojengwa kutoka moyoni. Mnavomlazimisha aolewe na mimi kwa sababu nina pesa, ataishi kwenye hiyo ndoa bila furaha. Ila yeye anayempenda, na inaonyesha wazi nyie mmemkataa kwa sababu ni maskini. Ila huyo mnayemkataa hamjui kesho atakuwa nani. Yawezekana akawa bora kuliko hata mimi. Yawezekana akaja akawasaidia nyie zaidi kuliko hata mimi. Kwa nini hela iwatoe utu na kumuuza mwanenu? Mahali sio pesa ya kumuuza mtoto wenu. Mahali ni sehemu ya heshima ya mtoto wenu kuolewa. Anyway, mimi nimekubali sitomuoa huyu binti, na nawaomba na nyie mridhie aolewe na mtu anayempenda. Na huyo kijana ambaye anampenda mimi nitampa kazi. Sweet baby, kuwa na amani. Chochote kitakachopungua kwenye ndoa yenu mimi nitaongezea, na Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Kapumzike. Jamani, naomba niwatakie siku njema.